Asifiwe. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya uaminifu wako asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mfalme Mtakatifu kwa kuwa unaenda kusema na maisha yetu, unaenda kusema na roho zetu, nasi tuko tayari tukikataa kila pingamizi ndani ya fahamu zetu, kila nguvu inayopinga na ngome zinazosimama kujiandaa kupinga neno, Baba, tunazitiisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moyo wangu pamoja na nafsi na vyote vilivyomo ndani yangu vitatii sasa neno la Mungu, ili Bwana akaseme na mioyo yetu. Tunakushukuru, asante kwa ajili ya jeshi lako la kutuhudumia la malaika. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye amejiandaa kutufundisha ili tupate faida. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo Bwana ina kiu ya kukusikiliza wewe. Nasi Bwana tunajiachia mikononi mwako. Ukamtumie mtumishi wako mfalme wa wafalme, ukamtumie kuhani wako wa zamu sawasawa na kusudi ya neno ulilolituma asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Utaandika kichwa cha somo letu la leo ambalo mbingu limelifunua kwa ajili yetu: imani yenye matokeo. Mungu alipotuumba alipenda tukamzalie matunda. Alipenda apate matokeo kutoka kwetu, na akaweka utaratibu namna ya kuishi katika ulimwengu wa ushindi, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao umebeba ushindi. Ulimwengu wa roho ndio unatakiwa sisi wote tuwemo humo. Mungu alivyotuumba, maana yake alitaka mbingu ziishi duniani, tuishi sawa sawa na jinsi mbingu zinavyotutaka. Kwa hiyo watu ambao wanaishi katika imani yenye matokeo wana utaratibu wao, wana jinsi ya kuishi, wana jinsi ya kutembea, wana jinsi ya kuamua, wana jinsi ya kusema, wana jinsi ya utaratibu wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika Warumi 1:17. Tutasoma vile vile katika Ibrania kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma vile vile katika Yakobo 2:19 mpaka 22. Hayo ni maandiko ambayo tutatembea humo ili kuifafanua imani ya aina hii ambayo Mungu anataka tuishi. Kuna maana nyingi sana kitheolojia kuhusu imani. Lakini imani ni vile ambavyo Roho Mtakatifu anakufunulia kwa majira na wakati wake. Imani kwa maana ambayo asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ametufunulia ni uwezo wa kuona yasiyoonekana kwenye ulimwengu wa kawaida. Tusome Ibrania 11 mstari wa kwanza pale.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anataka matokeo katika kuamini kwake ni lazima kwanza aione picha ya hatima yake, aione picha ya hatima anayoitarajia, akione kile anachokitamani kitokee, aanze kukiona. Mchakato wa ukamilifu au wa utendaji ni wa mbingu, sio wewe. Wewe huna jinsi ambayo unaweza ukafanya kulazimisha hicho ulichokiona kitokee hapo hapo. Zaidi ya mbingu ndio zinaachilia uwezo wa wewe kukiona au kudhihirishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza uione picha, kwa sababu anapotuambia kuwa na uhakika wa yale ambayo tunayoyatarajia, maana yake ni kwamba tayari una picha ya hicho kitu, tayari una ufahamu wa hicho kitu, Tayari una ahadi ya hicho kitu. Imani ndiyo yenye uwezo wa kudhihirisha ahadi za Mungu. Imani ndiyo yenye uwezo wa kudhihirisha ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zipo tayari, lakini zipo tayari kwa kila mtu, lakini ni yule pekee tu ambaye anafanya mchakato wa imani ndiye zile ahadi zinathibitika kwake na si vinginevyo. Mchakato wa kuamini sisi watu tuliompokea Bwana umeelezwa. Tuna utaratibu wa mchakato wetu mpaka uhesabiwe haki. Tukumbuke kwamba ukombozi ulituhesabia haki ya ujumla. Yaani Yesu alivyokufa msalabani akaitoa damu yake, alituhesabia kwanza haki watu wote, lakini hakutuhesabia wokovu. Alituhesabia haki, alitufanya kuwa wenye haki, alitulipia deni, alitulipia gharama, lakini hakutuhesabia haki kwa kila kitu. Haki kwa kila kitu tunahesabiwa kutokana na wokovu ambao ni lazima moyo uamini, ukiri, alafu upokee wokovu. Haleluya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi tuliomfahamu yeye tuna utaratibu wetu wa kuishi, na definition ya imani kwa sisi tunaotaka kuishi. Imani ndiyo ufunguo wa mambo ya rohoni. Huwezi kuyaona mambo ya rohoni pasipo kuamini. Imani ndiyo passport ya ulimwengu wa roho. Huwezi kuingia katika ulimwengu wa roho pasipo imani. Hauna visa ya kukaa katika ulimwengu wa roho pasipo kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Imani vile vile ni kiunganishi. Yaani nafsi yako na roho yako vinapatanishwa kwa njia ya kuamini. Hata damu ya Yesu ilipotupatanisha imesimama katika huo mlango wa imani. Kwa hiyo imani ndio inapatanisha mwili pamoja na roho yako, yaani vitu vya rohoni na vitu vya mwilini. Yaani wewe jinsi ulivyo upo two in one, upo mtu wa rohoni na mwili unaoishi. Kwa hiyo imani ndio inatuunganisha. Imani ndio ina uwezo wa kuvihamisha hivi vitu vya rohoni ambavyo vipo kwa ajili yako kuja kuvibandika kwenye mwili wako vitokee. Haleluya, haleluya. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45, tusome pale. Kuna kitu nataka tuconnect pale.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
46.
Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni.
Haleluya. Sasa imani inashughulika na huyu mtu wa pili, huyu ambaye anatoka mbinguni, huyu ambaye ni roho. Kwa hiyo unapotaka kukihamisha kitu ambacho kipo tayari katika neno, katika ulimwengu wa roho, unatakiwa uzungumze na huyu mtu wa pili, huyu mtu wa rohoni. Huyu mtu wa rohoni ndio anayo mamlaka ya kukihamisha hichi kitu cha rohoni, kukileta, kukiungamanisha na hichi kitu cha mwilini. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja siku moja, alikuwa akiumwa. Nikampa hili andiko.
Nikamwambia unajua mtu wako wa rohoni ana nguvu? Akasema ndio. Unajua huyu mtu wako wa rohoni aliwahi kumpokea Yesu? Akasema ndio. Nikamwambia Yesu wako anaumwa. Haleluya. Yaani unampa hasira ya uponyaji. Akasema Yesu, kama Yesu yuko kwenye huyu mtu wa pili, basi Yesu na yeye anaumwa. Nikaanza kumgombanisha Roho Mtakatifu na neno lake. Na Roho Mtakatifu hakuna ambacho hakitaki kama kugombanishwa na neno lake. Haleluya. Niliwahi siku moja hivyo hivyo, ni ushuhuda halisi, kumgombanisha Roho Mtakatifu na neno lake. Yesu, wewe neno lako si upanga ukatao kuwili? Roho ikajibu ndio. Wewe ndiye uliyemkatakata joka Rahabu. Yaani unaanza kumkumbusha, kumpa hasira kwenye neno lake. Roho Mtakatifu akasema ndio. Basi kama ni hivyo, katakata na hii. Haleluya. Ndio jinsi mambo ya rohoni kuyahamisha kutoka katika roho utake yatokee katika ulimwengu wa mwili, na una uhakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa aina hii ambayo anatakiwa aishi katika matokeo, sifa za imani ya aina hii ina njia zake. Sifa za imani yenye matokeo, sifa ya kwanza, ina njia za kiungu za kutufikia. Ina njia za kiungu za kutufikia. Kwa hiyo Mungu ametengeneza utaratibu wa sisi kupokea imani ambayo itatupa matokeo katika maisha yetu. Mungu ana njia nyingi. Kuna wakati hata kama hutaki anakusikizisha. Kama aliweza kuwasikizisha Waashami vishindo vya wakoma na akaamua tafsiri ya hivyo vishindo, kwa nini ashindwe kukusikizisha wewe neno lake, alafu neno lake litafsiri maisha yako kama anavyotaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ina njia zake yenye matokeo. Huja kwa kusikia, na kwa kusikia ni kwa ajili kwa neno lake. Imani ya aina hii hatukutengwa kwa ajili ya kusikia kila kitu. Unapookoka, unapomkiri Bwana kuwa Mwokozi, Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wako, anatoa utaratibu wa namna ya kukuingizia imani ambayo itabadilisha mazingira, itabadilisha mtazamo wako, itabadilisha maisha yako. Njia hiyo ni kwa kusikia neno lake. Haleluya. Maandiko ya hilo neno tumepita sana humo. Mama ametembea sana katika hilo eneo. Kwa hiyo sina sababu ya kurudia rudia. Lakini kwa faida ya ambao walipitwa na hiyo portion, imani huja kwa njia ya kusikia. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako 11:6 pale Ebrania. Lakini huku kusikia, Roho Mtakatifu hataki tusikie kila kitu. Moyo wako haukutengenezwa kusikia chochote. Moyo wako haukuumbwa kupokea chochote. Huu moyo wako ni mwepesi sana, na Roho Mtakatifu anaelewa, anajua, na wewe unajijua, na mimi ninajijua. Huu moyo wetu ni mwepesi sana wa kusikia na kudaka chochote, lakini Roho Mtakatifu ametutenga, ametutoa, ametuelekeza tusiende sehemu ambazo zinatupotosha, tusisikie vitu ambavyo havifai. Ukiona mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema heri wasioenda katika mabaraza ya mizaha. Maana yake ni kwamba kule unaweza ukapandikizwa matango pori. Kule unaweza ukalisikia neno ambalo halipo kwenye mpango wa Mungu. Kule ambapo ni ambako unaweza ukasikia vitu ambavyo vikaharibu ufahamu wako.
Neno linatukataza. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge kusikia vitu ambavyo vitaharibu. Na Biblia inatuambia linda sana moyo wako, maana ndipo zilipo chemchem za uzima. Unalindaje moyo? Moyo ni mwepesi kwa kupokea. Moyo mwepesi kwa kusikia. Na chochote unachokisikia kinaimba katika akili, kinaimba katika akili. Yaani ukisikizishwa mara nyingi vitu visivyofaa vinaingia, vinakamata moyo, vinajenga ngome kwenye moyo wako. Kwa hiyo Biblia imetukataza na inatuelekeza tulinde hapa ambako kuna uzima, tulinde hapa ambapo kuna chanzo cha uzima wetu. Protect the source of your strength. Haleluya. Kama hapo kwenye moyo ndio kwenye uzima, hapo kwenye moyo ndio kunakotokea chemchemu ya nguvu zangu, hapo kwenye moyo wangu ndio kunakotokea ushindi, hapo kwenye moyo wangu ndio kunathibitisha neno kuumbika ndani yangu. Hapa kwenye moyo wangu ni kwa thamani sana. Moyo wako ni wa thamani. Haleluya. Moyo wako unatakiwa upokee vile tu ambavyo Mungu amevikusudia viingie. Vile ambavyo Mungu havikukusudia viingie na vimepata nafasi, havitakiwi kuishi. Hiyo ni sheria ya ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Napenda utulivu wenu. Yaani mnanibariki sana. Mimi huwa napenda mtu concentrate, asikilize. Kwa sababu huwa natamani kila ninachoongea kiwe kinaenda na kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anatakiwa awe na imani ambayo inamletea matunda, anatakiwa awe na chanzo cha kuaminika, madhabahu ya kuaminika ambayo inamweza kumlisha, inaweza kumpa chakula, inaweza kumpa majibu. Hapo ndipo unapotakiwa upandwe wewe. Kuna watu wamenasa, wamesikizishwa mpaka imekuwa kama sanamu kile alichokisikia. Imekuwa ni kama ndio kinatengeneza ibada ndani yake. Amesikizishwa vitu ambavyo havina upeo wa Roho Mtakatifu, havina nguvu, havibadilishi maisha, havileti badiliko. Zaidi anakuwa mtumwa. Kwa hiyo Mungu anataka tusikie neno, na utaratibu wake wa kusikia neno ni neno lake, na utaratibu wake wa kusikia neno ni katika kuamini. Kwa hiyo utaratibu upo katika Warumi ile ambayo tunaisoma kila siku, Warumi 10 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10, zaidi pale mstari wa 10. Tupitishe hapo mtumishi wa Mungu.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Haleluya. Kwa hiyo kwa maana kwa moyo, umeona kazi ya moyo? Kazi ya moyo umeona? Moyo una kazi kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mapando yoyote yaliyopandwa katika moyo kumfanyia deliverance mtu wa aina hiyo, unatakiwa na wewe nguvu iwepo ya neno na maarifa ya kumtoa mtu ambaye amefungwa kuanzia moyoni. Kwa hiyo huyo mtu anaanza kuamini, alafu anapata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo kuna kukiri unapata wokovu, kuna kuamini unahesabiwa haki. Kwa hiyo unaanza kuhesabiwa haki, alafu ndio unapata wokovu. Kwa hiyo unaanza kuitwa mwenye haki tu pale ulipoamini na kukiri.
Kama umeamini haujakiri, kama umeamini hujatendea kazi neno uliloliamini, bado haujaingia katika daraja la kuhesabiwa haki. Bado hujapata maisha. Biblia inatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo mchakato wa kuhesabiwa haki, mchakato wa kupata mimi passport ya kutembea katika ulimwengu wa roho, mchakato wa kupata ufunguo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kutoka kwenye ulimwengu wa roho, natakiwa kwanza nikamilishe mchakato wa kuamini na kulitendea kazi lile neno nililoamini. Haleluya, haleluya. Tusome Galatia 2:16.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Haleluya. Biblia inasema hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Kuna watu ni watakatifu lakini hawajaokoka. Haleluya. Shetani hamuogopi mtu mtakatifu. Shetani anamuogopa mwenye haki anayeamini. Yaani wewe ni threat kama una imani. Kama huna imani, wewe ni chakula cha shetani. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Tunahesabiwa haki kwa kuamini na kukiri, kuliamini neno na kukiri. Wewe unayetaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria ni sawasawa na yule ambaye bado anaishi kwa mkate, ambapo Yesu alikataa, alisema mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno. Kwa hiyo kuna watu wala hawaibi, wala hawazini, wala hawasemi uongo, wapo na maisha yao, wamejikalia tu nyumbani, lakini hawana athari katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wapo hata watu wa dini nyingine ni watakatifu, lakini hawana nuru ndani yao, wamebaki kwenye sheria, ni waoga, wanajihadhari, hawataki kukutana hata na watu, wanaogopa, wamejifungia, wamejifunika mpaka huku hata wasionekane. Haleluya. Hao wanajaribu kuishi sheria yao, lakini Mungu Roho Mtakatifu hawatambui watu wa aina hiyo. Roho Mtakatifu anawatambua wale wanaolitafuta neno lake, wale wanaoliishi neno lake, wale wanaolitendea neno lake na linazaa matunda. Roho Mtakatifu anapoliachilia neno, anataka hilo neno lisababishe matunda, lilete mabadiliko. Yaani roho yako ibadilike, uishi kulingana na kilichopo ndani yako. Haleluya. Roho Mtakatifu anatenda kazi kulingana na nguvu iliyopo ndani yako. Na wakati mwingine huwa anajibu kabla hata hujaomba, kwa sababu ukiweka tu nia, kwa sababu ana connection na moyo wako, yeye ameshaachilia majibu, kwa sababu wewe umehesabiwa haki. Na Roho Mtakatifu anasema anawapenda, anafanya kazi na wale wampendao. Ukisoma Warumi 8:28 pale anasema anafanya kazi na wale awapendao. Kwa hiyo wale awapendao ni wale wanaolishika neno lake. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 23, anaposema kwamba mtu akilipenda neno langu, akilishika neno langu, akinipenda mimi, sisi, tena anasema sisi. Yesu anasema sisi, maana yake ni kwamba ni mbingu yote. Tunakuja, tunaweka makao ndani yetu. Maana yake ni kwamba mbingu zinaishi ndani yako. Haleluya. Wale waliohesabiwa haki ambao wanaishi kwa imani, shetani huwa anawaona kama wataabishaji, kwa sababu wanaujua ulimwengu wa roho, wanajua kanuni za kutembea katika ulimwengu wa roho, wanajitambua. Shetani anawaona wataabishaji. Yaani huna haja ya kusema Mungu mbinguni, funga mvua. Eliya alisema jinsi Mungu uishivyo. Ina maana anamjua Mungu wake, anajua tabia za Mungu, anajua uweza wa Mungu. Mvua haitonyesha kwa muda. Kwa hiyo mvua ilifungwa kwa neno na mvua ikafunguliwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu za ulimwengu wa giza zinakuona wewe ni mtabishaji, kwa sababu unajua. Ahabu wakati anaambiwa Eliya mtumishi yupo, akasema wewe mtaabishaji. Yaani huyu mtaabishaji, wewe unaishi kwa kumtegemea Mungu, wewe unaishi kwa amani, kwa imani, hata mbingu zinaishi na wewe kwa tahadhari. Haleluya. Zinakuogopa. Watu wa ulimwengu wa giza wanaishi na wewe kwa tahadhari. Watu wa utawala wa dunia hii wanaishi na wewe kwa tahadhari, kwa sababu wanajua utakachokisema ndicho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa aina hii aliyehesabiwa haki, yaani mbingu huwa zinataabika. Unajua Eliya hakutaabika. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 pale, ukisoma ile, Eliya hakutaabika. Yaani mbingu zilimhudumia huyu mtu ambaye anaishi, ambaye ametajwa aishi kwa imani. Mbingu zinataabika, mbingu zikamtafutia chakula cha thamani. Unajua Eliya alielekezwa hata wakati anatafutwa, ni mbingu zilienda kumficha. Zilimchukua zikasema, zikampeleka kwenye kijito, tena sehemu ambayo kuna ubichi, kuna maji. Akigeuka huku akisikia kiu, kiu anakunywa. Akisikia njaa, kunguru anamletea baga. Haleluya, haleluya. Yaani mbingu zinasumbuka na wewe, mbingu zinahangaika kukutengenezea mazingira, usiwe na shida. Kwa nini tusiyatafute haya maisha? Kwa nini tusiyatafute kwa bidii haya maisha ya imani ambayo tunaona matendo, tunayaona udhihirisho? Haleluya, haleluya. Namuona mtu asubuhi ya leo haki imejaa kwake. Imani ya mtu wa aina hii huwa inakuja na kusudi. Neno linakuja ndani yake na kusudi. Neno linakuja na ujumbe maalum wa kumvusha. Neno linakuja kwa wakati na majira yake. Na Biblia inatuambia, kanuni inatuambia, neno ni roho. Na neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana huwa halitoki bure. Yaani Roho Mtakatifu huwa hapayuki, harushi ngumi gizani, anagonga target, anapiga target, anapiga kwenye kusudi, analileta neno lake kwa kusudi. Kuna wakati analileta neno lake kama moto, kuna wakati analileta neno lake kama pumzi, kuna wakati analeta neno lake kama upanga, kuna wakati analeta neno lake kwa ajili ya kuponya, kuna wakati analeta neno lake kwa ajili ya kufanya kazi. Haleluya. Tusome maandiko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 147. Some mtumishi wa Mungu.
Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga sheria jeraha zao.
Haleluya. Analituma neno lake ili kuponya.
Tusomee Ayubu 42 mstari wa pili.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
42 mstari wa pili.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Haleluya. Kusudi la neno haliwezi kuzuilika. Na anasema neno halitamrudia bure. Ina maana Mungu anapotaka sisi tuwe na imani, alafu ametupa njia za kusikia ili tupate imani ambayo itatuletea matokeo. Anatumia mlango huo wa imani, anatumia mlango wa kiwango cha kuamini ili alilete neno lenye kusudi kwa wakati huo. Neno lake analolituma, kama ni kwenye maradhi, analituma neno kwa ajili ya kuponya. Kama ni kwenye pesa, anautuma neno ambalo linakupa akili ya kupata utajiri. Anasema mimi ndiye Mungu nikupae akili za kupata utajiri. Haleluya. Kama yeye ndiye anayekupa akili ya kupata utajiri, maana yake ni kwamba wanaotajirika sio kwa akili zao. Wanaotajirika kwa akili zao, wanaotajirika kinyume na mipango ya kibibilia, utajiri wao hauna connection na mioyo yao. Utajiri wao ni uangamivu. Utajiri wao hawaupeleki katika uzima wa milele. Kwa sababu Biblia inasema asiyekusanya na Bwana anatapanya bure. Haleluya. Kwa hiyo yoyote ambaye neno limetumwa kwa kusudi, ni lazima hilo neno limetumwa lina connection na jinsi mbingu zinataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo unapokuwa unaishi kama huna imani, wewe unapumua tu. Wewe unapumua tu, ni chakula. Unajua mtu mwenye imani akiingia sehemu, hata kama kuna kitu kibaya kinataka kutokea, uwepo wako mahali pale unazuia hicho kitu, hakitokei. Kama umeingia kwenye basi, kama kuna roho ya mauti kupitia ajali imepangwa kwa mtu ambaye yuko humo ndani, uwepo wako kuingia mahali pale ina maana ni umiliki mamlaka nyingine imeingia, hiyo mauti haitatokea. Nuru imeingia, giza ni lazima litii. Nuru inatawala gizani. Wewe mwenye haki huwezi. Ibrahimu alibageni kabisa na Mungu wakati Mungu anataka kwenda kuiangamiza Sodoma. Akasema wakiwepo watu 50 wenye haki utaangamiza. Mungu akasema la hasha, sitaangamiza. Akashuka, lakini Ibrahimu alikuwa anamzungumzia ndugu yake Lutu ambaye alikwenda upande huo, asije naye akaangamizwa sawa sawa na wengine. Lakini Mungu kwa sababu ya mwenye haki mmoja aliahirisha, alisema sitaangamiza. Kwa hiyo wewe mwenye haki mmoja unaweza ukawepo ukasababisha, ukageuza mazingira, ukabadilisha mtazamo wa kifamilia, ukabadilisha mtizamo wa maeneo, ukabadilisha mifumo yao, kwa sababu wewe una kanuni zinazotawala. Haleluya, haleluya. Leo namuona mtu ambaye anaenda kuwa chombo cha ajabu sana.
Mwenye haki hata kuomba kwake ni tofauti. Ndiyo maombi pekee ambayo anasikiliza Mungu. Ukiangalia lile andiko ambalo wakati tumepata majanga ya corona, kila mtu alilikumbuka hilo neno. Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza wakaomba. Sasa umekiri hicho unachokiri, lakini hakitoki katika kuamini. Umesikia tu. Kuna kipindi na sisi tukiwa kwenye mfumo tulimlisha mtawala hayo maneno, akawa anasema tunataka uyaseme hayo watu wasikie. Watu wakaingia kwenye toba, watu wakaingia kwenye kuomba rehema. Mungu akatufanya Tanzania tukawa tofauti, tukaenda tofauti na nchi nyingine, tukaenda tofauti na utaratibu wa dini. Na Living Water tuliishi katika huo utaratibu, hatukufunga ibada hapa. Haleluya. Yumkini corona ilikuwa katikati yetu, lakini haikuishi, haikuwa na nguvu. Haleluya. Yaani unaweza ukawa ilikupitia na wewe, lakini kwa sababu upo katika wingu la wenye haki, hiyo corona haikukuweza. Hiyo mifumo na utaratibu wao na sadaka zilizotolewa hazina connection na wewe. Wewe una utaratibu wako. Haleluya, haleluya. Huyu mwenye haki anayeishi kwa kumtegemea Mungu ana kanuni zake za maisha. Haleluya. Musa aligombana sana na wenzake wana wa Israeli. Kuna wakati walinungunika sana. Ilibidi Musa arudi kwa rafiki yake kuongea, kumshawishi, baba mzee, usiwaangamize hawa watu, watakuelewa vibaya watu wa dunia, watasema ni kwa vile umeshindwa kuwafikisha umeamua kuwaulia huku. Mungu akagairi. Kwa hiyo mwenye haki unaweza ukajadiliana na Mungu, unajadiliana na neno lake. Hakikisha uko katika huo mkao. Tafuta huo mkao wa kujadiliana na Mungu. Tafuta huo mkao wa kuhojiana na Mungu. Anasema njoni tuhojiane. Tafuta hoja. Itafute hoja. Jiweke kwenye upande wa mwenye haki. Hakikisha uko kwenye upande wa mwenye haki, alafu nenda na hoja. Usiende kwa kufuata mkumbo kwa sababu mtu alisema hivi ikatokea. Waulize wanawasikewa. Haleluya. Unamtoa pepo kwa Mungu wa ndegi, wakati huna mahusiano, huna ushirika na huyo Mungu. Hatendi kazi huyo Mungu. Unasema Mungu wa ndege akutendee, wewe Mungu wako yuko wapi? Kuwa na ushirika na huyo Mungu, alafu mkiri huyo Mungu wa ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kwa jina lipi? Unaomba kwa imani ipi? Haleluya. Mimi huwa nasikilizaga. Unajua mwisho wa maombi ndio unamata zaidi. Unawekaje stamp kwenye maombi yako? Unayapeleka na mamlaka, unayapeleka kama hoja, unayapeleka kama hisia, unayapeleka kama kushukuru, unayapeleka vipi? Kuna wakati mwingine tunakosea namna ya kumaliza. Unajua kama unavyokuwa unasoma kitabu, wakubwa wanakuwa wako bize, unaandika taarifa ndefu. Huwa tunasoma mwanzo, introduction nini nini nini, alafu tunakuja huku kwenye maoni na mapendekezo, conclusion. Haleluya. Hapa katikati huwa tuangalii. Kwa hiyo tunaangaliaga huku mwisho, umesema hichi cha mwisho hichi ndio kina cement mawazo yako, ndicho kinacho summarize mawazo yako. Kwa hiyo hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, unasemaje, unamalizaje kile ulichokiamini? Unamalizaje, unapigaje muhuri yale maombi yako? Umetengeneza mchakato gani wa kukufanya wewe uhesabiwe mwenye haki? Mungu ashughulike na wewe, mbingu zihangaike kukutafutia majibu. Unajua kupokea majibu ni mchakato. Mbingu huwa zina utaratibu wake wa kutekeleza.
Hata Yesu wakati anatembea na wanafunzi wake alipita akauona mtini, akauona hauna matunda, akauambia ule mti. Ule mti ulitii, lakini haikufanyika wakati huo huo. Walikwenda safari yao. Ina maana humo katikati kulikuwa na mbingu kutengeneza. Humo katikati kulikuwa na mbingu kuhakikisha kile kilichotoka mdomoni mwa mwenye haki kinakaa vipi, kinatekelezwa vipi. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ukitarajia, wewe unayajua majibu ya mwisho. Mbingu ndio zinahangaika na mchakato wa kuhakikisha vinakupa wewe. Mbingu huwa zinaangalia, je, huyu mtu anastahili sasa hivi? Je, anachokiomba nini mapenzi ya Mungu? Anachokiomba mbingu ndio zinazotaka kwa sasa hivi. Hana alikuwa na akili wakati anaomba mtoto. Kwanza alimkabidhi kwa Bwana. Kwa hiyo mbingu zikawa zina hamu na zenyewe ya kupata matunda. Zina hamu sasa ya kupata mtumishi. Zina hamu sasa. Lakini imani yako, unatamani kitu, unataka mbingu zikutendee, lakini hicho kitu unachokitamani sio priority ya mbingu kwa wakati huo. Haleluya, haleluya. Unajua Yeremia alilalamika. Ukisoma Yeremia 16, Mungu alimwambia Yeremia, wewe hutaoa. Ina maana Mungu kaweka stamp. Hutaoa wala hutazaa, utanitumikia. Ukisoma Yeremia 16 pale unaona Yeremia jinsi alivyopigwa lockdown kwenye masuala ya ndoa. Alikuwa ni bachelor wa kufa mpaka alikufa. Sababu Mungu yeye huwa analiangalia kusudi lake. Mungu haangalii tamanio lake. Mungu anaangalia kusudi la hicho unachokiamini, kusudi la hicho unachokiomba. Ndilo anasukuma mbingu, anasukuma mifumo ya mbinguni, inaanza kushughulika, inashughulika mpaka kile kitu kinatokea. Wewe unakuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Aina ya imani hii Mungu ambayo anataka tuijue. Kwa hiyo sifa nyingine inajua asili ya nguvu inayosababisha mambo yatokee. Aina hii ya imani yenye matokeo inajua asili ya nguvu ambayo inasababisha mambo yatokee. Kanisa ni mwili wa Kristo, na ndani ya kanisa kuna watumishi, lakini kila mtumishi ana neema yake, kila mtumishi ana nguvu yake. Hata wewe, kila mmoja una cha kwako. Wewe una karama yako, na wewe una cha Mungu ambacho kinautengeneza mwili wa Kristo. Kwa hiyo Mungu akitaka kitu fulani kitokee, Mungu anakuunganisha na huyo mwenye nguvu zake, mwenye hicho kitu chake, kwa sababu Mungu huwa anatumia watu. Mungu ni roho, ili atende kazi anatumia mtu. Unataka karama ya wamama, tafuta mtu fulani. Unataka karama ya mabinti, tafuta mtu fulani. Unataka karama ya uponyaji, tafuta mtu fulani. Unataka karama ya kutoa mapepo, tafuta mng'anya. Sorry. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu zinaelewa, zinajua asili ya nguvu yangu iko kwa nani. Unaweza ukamkuta mtu mtumishi wa Mungu ana neno, lakini hana hata mpango wa kukemea pepo. Hafanyi hiyo. Hafanyi. Analipua tu, anaacha hapo. Nguvu zinashuka, analipua tu, anaacha hapo. Sasa Mungu anatafuta asili ya nguvu zake ziko kwa nani, anamleta huyo mtu, anamkabidhi, shughulikia huyu mtu. Hata Yesu alifanya hivyo, alivyomtoa Lazaro kwenye mauti. Alimtoa Lazaro, alimuita Lazaro, toka nje, alafu akamwambia mfungueni aende zake. Yesu hakufanya deliverance.
Haleluya. Waliofanya deliverance ni wengine. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja linafunua asili ya wewe utapata wapi kitu chako. Zinakuelekeza uende wapi. Zinakuelekeza ukasikilize nini. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine ya aina ya imani ambayo inaleta matokeo, inaongozwa na kanuni. Inaongozwa na kanuni ya mapenzi ya Mungu. Kanuni ya mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu ametufunulia kanuni kuu ya mapenzi ya Mungu, kanuni ya utii. Moyo usiotii hauwezi kuamini. Ngoja nikwambie, ili upokee kitu kizuri kutoka kwangu ni lazima uondoe mawazo mabaya yoyote kuhusu mimi, kitu kibaya kuhusu mimi, ili upate kutoka kwangu. Ili upate kitu kutoka kwenye madhabahu hii, inabidi ufute maneno mabaya yote ambayo umewahi kuyasema vibaya kuhusu hii madhabahu. Uvunje laana na nila ya wasioamini kupitia wewe kusema vibaya. Ndipo utakapo madhabahu itasema na wewe utapokea, mtumishi atasema na wewe utapokea. Pasipo hivyo moyo wako huo tayari umekudisconnect na mbingu. Haleluya. Ina maana ukitaka kupokea kutoka kwa Apostle Ndegi ni lazima ufute taarifa mbaya zote kwenye ufahamu wako kuhusu Ndegi ambazo ziko ndani yako. La sivyo, atakapokuwa anaongea zile taarifa mbaya zinaibuka, zinaweka ukuta. Ukitaka ubarikiwe kupita sadaka, ni lazima uvunje maneno mabaya ambayo uliyasema kupitia sadaka. Ngoja nikwambie, sadaka unavyoitoa inaenda na maneno yaliyo kwenye moyo wako. Unapotoa sadaka, kama umetoa sadaka alafu umetoa inaenda na malalamiko, malalamiko ndio yatafika mbele za mbingu. Na ndio maana Biblia inatuambia tunapotoa tutoe kwa moyo wa furaha. Sadaka huwa zinazungumza. Sadaka ndio zinabeba taswira ya moyo. Sadaka ndio zinaonyesha connection ya penzi. Sadaka ndio, yani ndio Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hii kanuni ya utii, kutii kunafungua milango mingi sana. Kuna faida kubwa sana ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kutii kunaleta kuinuliwa. Kutii kuna kuongezea thamani. Kutii kunasababisha upewe kipaumbele. Kutii ni tabia ya Mungu. Leo najitolea mfano mimi mwenyewe. Ngoja niwaambie, nilikuwa na ratiba ya kikazi kuondoka Ijumaa. Lakini mama alinifuata kwa sauti ya upole, tahubiri Jumapili. Ibada ya ngapi? Ibada zote. Ratiba ikafutika. Haleluya. Ratiba yangu na mifumo ya kidunia ikafutika. Ratiba ya mbingu ndiyo ikachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna faida kubwa katika kutii. Kutii sio unyonge. Kutii ni tabia ambayo inatarajia Kupokea makubwa. Yoyote anayekuwa katika mkao wa kutii, manake anaijua imani, anajua matarajio, anajua kwa nini natii, nataka nini. Hatutii kila kitu. Tunatii katika Bwana. Tunatii katika Bwana. Usije ukasema mtumishi wa Mungu ukasema kutii, babako anakuambia twende sasa hivi kuna kujengea makaburi alafu kuna ibada, kuna matambiko. Nasema kwa sababu ni baba, ngoja nikafanye matambiko. Hatuenendi katika kutii kwa namna hiyo. Tunaenenda kutii katika Kristo. Haleluya. Tunatii yale yote mbele za Bwana, yale ndio tunatii. Haleluya. Siku moja nilifanya zoezi moja la kutii. Haleluya. Hebu high five kwa mtu mmoja pembeni yako. Kuna watu wamegonga kwa watu wawili. Unajua sheria ya mbingu, kwa mtu mmoja unagonga mmoja unatulia. Natakiwa muwe makini katika kutii. Ukilisikia neno la kulitendea kazi, salimia watu watano, wewe gonga 1 2 3 4 5. Sasa ukisalimia 10, hata shetani aliyejihuzulisha, hata wenyewe hawamaanishi. Haleluya. Ulimwengu wa roho uko katika kanuni. 5 5, labda hao watano ndio unatakiwa uambukize. 1 2 3 4 5. Uambukize upendo kwa watu watano. Mbingu zimewatambua watu watano. Ukizidisha hayo ni ya kwako, ni akili zako. Ni sawa sawa na Musa anaambiwa uambie mwamba utoe na maji, wewe unaenda kuugonga. Haleluya. Kwa hiyo utii unaachilia. Utii unamfanya Mungu aachilie moyo wake, aachilie vile alivyovizuilia kwa wapendao. Anaposema anafanya kazi na wale awapendao, maana ni kwamba kwanza Mungu hawezi kuwapa mbwa chakula chake. Anawapa kwanza watoto wake. Ni mmoja tu yule alisema hata naweza tukala hata makombo. Yaani hakujali anachotaka na kitaka kile. Kwa hiyo ukitaka kupokea ni lazima ujiconnect kwa utii. Haleluya. Unapotaka neno hili liwe la kwako, ukilisikia neno, ngoja nikwambie kuna kanuni nyingine moja ambayo neno ukilisikia sio kujipendekeza, sio unafiki wala nini. Ukiona neno ambalo limekugusa, kama una sadaka, connect hapo hapo, hilo neno litabaki ni la kwako. Yaani hilo neno, hiyo sadaka itakukumbusha lile neno ulilolitolea sadaka. Yaani umesikia mtumishi wa Mungu kagusa maisha yako, kazungumza kuhusu maisha yako. Ndio maana unaambiwa usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Yaani ukija nyumbani mwa Bwana, lolote ambalo unaona linagusa maisha yako limeguswa, utasema hili nitasahau, yako mengi mazuri. Hapo hapo peleka sadaka, ile sadaka itakuja kukukumbusha kile ulichokitolea sadaka ni hiki hapa. Iulize hiyo sadaka. Wewe sadaka kunena kwako kuko wapi? Unazungumza na hiyo sadaka. Vitu vilivyokuwa vimeshindikana vilitolewa sadaka. Sadaka ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Yaani vile vitu ambavyo unaona ni vigumu, wewe mwenyewe huna maneno ya kumshawishi Mungu, wewe mwenyewe huna zaidi ya kuzungumza. Wewe tanguliza moyo wako kupitia sadaka. Acha sadaka ikazungumze kwa niaba yako. Itaenda kukunenea, itaenda kusema kile kilichopo kwenye moyo wako. Itaenda mbele za Bwana, itasema huyu Tunu ana hiki hiki na hiki, sadaka yake hii imchambue. Sadaka inapelekwa pale mbele za kikao cha kamati ya utendaji ya mbinguni. Kuna wazee 24 wenye uhai 4 wako pale wamekaa katika duara, wanajadili faili lako. Haleluya. Wanajadili tumtendee nini huyu? Tumtendee nini huyu? Usione wakati mwingine umesema hapo hapo havitokei. Maana ni kwamba mbingu inatafuta utaratibu sahihi wa kukamilisha majibu yako. Mungu huwa anakupa unachostahili, sio unachotaka. Haleluya, haleluya. Waweza ukataka kitu lakini sio Priority ya mbingu. Hakina tija kwa mbingu. Kwa hiyo mbingu kinaangalia maisha yako ya sasa na unachotaka. Je, hichi unachotaka kina faida kwa mbingu? Je, huyu amekomaa sasa hivi kukipata hiki kitu? Je, huyu tukimpa utajiri, Biblia inasema anakupa akili ya utajiri ili aweze kuliimarisha agano lake. Ina maana kama anapewa huyu tajiri, ina maana hata kanisani ataacha kuja huyu. Ngoja kwanza huyu akomae, neno liingie kwanza. Tumjaze maarifa, aondoe moyo wa kutamani pesa, aondoe moyo ambao umeshikwa na mali. Mungu akishaona huo moyo ambao umeshikwa na mali, moyo mgumu ambao unalikataa neno, kwanza anaufinyanga, anataka aandike sheria kwenye moyo wako na wewe uishi sheria yake, ndipo anaachilia. Kanuni za rohoni, kanuni za rohoni. Anayejua, Biblia inasema wamtumainiao Bwana anawapa nguvu. Unajua, achana na huyu mtu mwenye imani, ana nguvu. Ana nguvu. Kuna mfano huwa anatoaga. Unajua tai ni katika wanyama wote. Tai ni mnyama ambaye ana nguvu kuliko wanyama wote, kuliko ndege wote. Tai ni mnyama, ni ndege ambaye ana nguvu kuliko ndege wote. Hata yule mbuni ambaye unamuona ni mrefu, mrefu mpaka hapa, amemzidi kimo tai, lakini tai ana nguvu. Tai akiona unamsumbua, kunguru huwa wasumbufu sana. Kunguru huwa wanasumbua sana tai akiruka nini nini. Huwa tai naye huwa saa nyingine anakwenda kwenye mizoga, huwa wanamsumbua. Anachofanya tai, anaruka nao juu. Anaruka nao juu kwa sababu anazo nguvu. Anakwenda nao juu. Akifika juu, wale kunguru wanakosa pumzi. Alafu anashuka. Wale wanafia huko juu. Haleluya. Kwa hiyo mtu asikusumbue, wewe una nguvu. Nenda mbele za Bwana, wewe una viwango vyako. Una viwango vyako vya kuishi, una taratibu zako, usihangaike na kelele zao. Wewe geuka kwenye neno la Bwana, zungumza na Baba, zungumza na Mungu. Huyu Mungu yuko katika dimension zote. Yaani kuna wakati unaweza ukamgeuza baba, kuna wakati unaweza kumgeuza rafiki, kuna wakati unaweza ukamgeuza mwanajeshi kamanda, kuna wakati unaweza ukamgeuza kisu, kuna wakati mwingine unamgeuza panga. Huyu Mungu ana uwezo wa kugeuka chochote kama wewe unavyotaka awe. Haleluya, haleluya. Utii ndio uliotusababishia promotion. Utii ndio uliotupa nguvu. Utii ndio uliotupa jina. Waibrania ukiangalia Wafilipi mbili, ambapo tunakirimiwa jina lipitalo majina yote. Maana yake ni kwamba unapokuwa katika eneo la utii, unamtizama Bwana. Unaweka pembeni mazingira, unaweka pembeni cheo, unaweka pembeni akili, unaweka pembeni PhD, unaweka pembeni udaktari, unaliangalia neno. Yesu aliliangalia neno, alitii. Aliona kushikamana na mbingu kuna kitu kimepotea, kitu kilichobeba mfano na sura ya Mungu, kitu chenye thamani. Akaacha, akaona ile mamlaka aliyopewa hana sababu ya kushikamana nayo, akashuka. Alivyoshuka akauvaa mwili, akateswa. Alivyoteswa, alivyomaliza ule mchakato, akapewa promotion, jina lipitalo majina yote. Hilo jina mbele za Bwana leo, hilo jina asubuhi ya leo ndio linalokupa nguvu, ndio linalokustahirisha, ndio linalokuhesabia haki. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza ukatumia jina ukawa kila kitu. Unaweza ukasema mimi Mtanzania, lakini ukienda Marekani hawakutambui. Unaweza ukasema mimi Marekani, mimi Mrusi, lakini jina la Kirusi hilo halitambuliki kwa Wachina. Hauna thamani kwa Wachina. Lakini jina la Yesu ndio tools, ndio rasilimali ya kutendea kazi. Jina la Yesu, wenye uwezo na nguvu na mamlaka na kustahilishwa ni wale tu Walioishi katika kuamini, waliompokea Bwana kuwa Mwokozi katika maisha yao na wakaishi yale maisha ya imani. Jina la Yesu lilitokana na kutii. Hatutoi pepo kwa jina la Mungu. Haleluya. Toa pepo kwa jina la Mungu kali litatoka. Hakuna. Na ndio maana tuliopewa mamlaka ni sisi tu, sio mwingine. Tumepewa mamlaka ya kulitumia jina sisi tu tuliohesabiwa haki. Tuna uwezo. Kama Yesu yuko ndani yako, una uhakika yuko ndani yako. Kama mbingu una uhakika ziko ndani yako. Unaweza ukatembea kama Elia, ukasema jinsi Mungu aishivyo. Kila wakati anasema jinsi Mungu aishivyo. Ina maana anajua mapana marefu na vina vya Mungu. Anajua jinsi Mungu alivyo. Alafu unatamka. Haleluya. Ukitembea katika imani hiyo, wewe huna shaka, kwa sababu unamjua jinsi Mungu alivyo. Unajua jinsi neno lilivyo katika hicho unachokipitia. Unajua jinsi hekima ya Mungu ilivyo katika hiyo changamoto unayopitia. Unapokwenda mbele za Mungu, ukiamini bila shaka, ukizungumza, ukitarajia, ukiwa na picha na uhakika wa hicho unachotaka kitokee, ukitamka ni lazima kitokee. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatuambia tuwe na maarifa katika mambo yote, ili tutakapotamka kila kitu kinachokuja tuwe na maarifa nacho. Maana yake ni kwamba uwe na picha na hicho kitu. Neno la Mungu likae kwa wingi katika fahamu zote, katika hekima zote. Yaani katika kila kitu tutumie neno la Mungu. Ina maana ni lazima uwe na maarifa kuhusu kila kitu katika neno. Unataka kufundisha familia, ni lazima ujue familia anayoitaka Mungu ikoje. Unapoenda kuomba mbele za Mungu, unajua Mungu anaitaka familia yenye iliyo vipi. Ukisema una picha ya familia ambayo anaitaka Mungu, mbingu zinafanya vile ulivyosema. Ukitaka uponyaji, ni lazima ujue uweza wa Mungu katika uponyaji ukoje. Ukitaka udhihirisho wa baraka, ni lazima ujue ahadi zake zikoje. Upate maarifa ya hicho unachokitaka. Ukishapata hayo maarifa, ukisema bila shaka, hayo yamekuwa ya kwako. Haleluya, haleluya. Wewe unafikiri kwa nini wale ambao wana imani haba huwa wanaweweseka wakati mwingine, wanateseka usiku? Unakuta sasa imani inajidhihirisha katika matendo. Mapambano yanaonekana. Mapambano yamedhihirika, yanaonekana pale, jamaa anapambana. Haleluya. Tunaenda kuangalia viwango vya imani yenye matokeo. Mathayo 14:36.
Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Soma 14:31. Mathayo.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, "Ee mwenye imani haba, mbona uliona shaka?"
Haleluya. Imani haba. Theolojia zipo nyingi kuhusu viwango vya imani, lakini Roho Mtakatifu kwa viwango vyetu ametupa viwango viwili vya imani.
Vya watu wake. Imani haba na imani kubwa. Hii imani haba ina shaka ndani yake. Hii imani haba unakwenda 50-50. Hii imani haba huwa unaweza ukakuta unatumia dawa na vile vile unaomba. Hivyo ni viwango vyote vinasababisha mambo yatokee. Haleluya. Lakini ninayotaka kwenda kumalizia, aina ya imani ninayotaka kwenda kumalizia ni imani kubwa. Tusome Mathayo 8 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Tunaenda kumalizia pale.
Akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Haleluya, haleluya. Yesu yeye mwenyewe alishangaa. Anasema sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Kuna kitu alikiona ndani ya hii imani. Hii imani ilitambua nguvu ya neno. Ilitambua nguvu, ni imani inayotambua nguvu ya neno. Unaweza ukaandika namna hiyo. Aina hii kubwa, imani kubwa ni imani inayotambua nguvu ya neno. Ni imani inayotambua mamlaka. Ni imani iliyobeba asili ya uumbaji. Ni imani inayotambua majira na wakati. Hii ndiyo imani ambayo wote waliohesabiwa haki wanatakiwa waiishi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani ambayo inadhihirisha. Hii ni imani ambayo Mungu anatenda kazi na wale waliomwamini na wale aliowahesabia haki. Hebu tafakari wewe mwenyewe binafsi, uko katika kiwango gani cha imani? Mitume walimwambia Yesu katika Luka 11 mstari wa 5 pale, Bwana tuongezee imani. Ina maana walikuwa wamepwaya, walikuwa wanaona hawapo katika kiwango fulani. Kwa hiyo ukitaka ongezeko ni lazima utafute jinsi ya imani inavyoongezeka, na imani inaongezeka kwa kusikia. Kwa hiyo pale mitume walimaanisha kwamba Bwana tufundishe zaidi. Haleluya, haleluya. Mtake Bwana na nguvu zake. Uongezeke. Kuongezeka ndio Mungu anakotaka sisi tupate. Kuongezeka ndicho kiwango ambacho Mungu anaposema katika ile Warumi 1:17, imani hadi imani, maana yake ni kwamba level hadi level. Unapokuwa na kiwango kikubwa cha imani, hakuna mazingira yatakuweza. Haleluya, haleluya. Sema, Roho Mtakatifu, nimesikia neno lako. Nimesikia mbegu iliyopandwa asubuhi ya leo. Hebu nyanyuka kwa miguu yako. Naona watu wanaoenda kuupindua ulimwengu.